Yesu ni wewe, tunakuinua, ni wewe tu. Yesu ni wewe, oh, ni wewe tu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, wewe wastahili, ni wewe tu. Yesu ni wewe, oh, ni wewe tu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, kimbilio letu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, oh, ni wewe tu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, Yehova Shalomu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, oh, ni wewe tu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, wewe utuponyaye, ni wewe tu. Yesu ni wewe, oh, ni wewe tu, ni wewe tu.
Wewe tu,
Yesu ni wewe, tunakuinua,
ni wewe tu, ni wewe tu.
Yesu ni wewe, oh, ni wewe tu, ni wewe tu.
wewe tu, Yesu ni wewe
tu.
Haleluya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunaungama ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana. Asante sana Bwana, tungetaka kutoa shukrani zetu na Mungu wetu, tungetaka kusifu jina lako Bwana na kunyenyekea mbele zako, kwa sababu ni wewe peke yako Bwana unastahili ibada na utukufu na heshima Bwana. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba uturehemu, uzidi kumimina ufunuo wa Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu Bwana. Uzidi kufunua mkono wako kwetu, ili kila mmoja wetu Bwana ashirikishwe uungu kwa njia kamilifu, hatimaye kila mmoja wetu akifanana na Yesu Kristo kupitia neno ambalo limefunuliwa. Ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atatembea miongoni mwa watoto wako, na ili Bwana uweze kuhudumia kila mmoja kadiri ya mahitaji yake, uweze kukirimia kila mmoja yale ambayo anahitaji katika maisha yake. Tusamehe dhambi zetu zote, ondoa hatia zetu na makosa kupitia damu ya mwanakondoo Bwana, na kila mmoja umvike haki, ili Bwana asiwe na hukumu ndani yake, ili na hata akija kukuabudu Bwana awe na ujasiri wa kusimama mbele yako Bwana. Asanti, tunajikabidhi mikononi mwako, nikiomba pia kwa sababu ya rehema zako nyingi uweze kuponya wote ambao ni wagonjwa, kwa sababu wewe ndiwe mponyaji wetu. Ni asante Baba, unajua changamoto za wana na binti za Mungu. Ninaomba ya kwamba ukaweza kusuluhisha kila changamoto. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, kitumai ya kwamba muko wazima na Bwana amewalinda. Na nitawaalika tuweze kusoma Wakorintho wa pili na mlango wa 4. Wakorintho wa pili na mlango wa 4 ndipo ningetaka tusome kisha tuweze kuendelea. Wakorintho wa pili mlango ni wa 4. Tuanzie mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Nasema hivi: kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, yani kupata dhiki, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Hebu nirudie mstari wa 7, unasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Bwana aongeze baraka kwa neno lake. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea asubuhi ya leo juu ya nguvu iliyofichwa katika mteule kumfanya mshindi. Nguvu iliyofichwa katika mteule kufanya mteule aweze kuwa mshindi. Na Mungu, tumesoma hapo Paulo akiongea juu ya hazina, na unajua hazina ni kitu cha dhamani, ni treasure, ni kitu cha dhamani. Na tumeona hivi Paulo hapo akiongea juu ya hazina, na hii hazina inawekwa katika vyombo vya udongo, na vyombo vya udongo ni watoto wa Mungu. Kile kinaitwa udongo hapa ni mwili wako. Hazina inafichwa mle ndani. Na kwa sababu Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya, tunaona kilichofanyika katika yale maskani aliyotengeneza Musa kule jangwani, ya kwamba alisimamisha yale maskani, kukawa na pazia ya kwanza, unaingia mahali patakatifu, na unachukua pazia ya pili unaiondoa, unaingia mahali patakatifu zaidi, mahali ambapo utukufu wa Shekina ulishuka. Na huu utukufu wa Shekina katika mahali patakatifu zaidi ndio hazina. Ndio hazina. Hakuna hazina kuu kuliko Mungu mwenyewe. Mungu ndiye hazina. Ukiwa na Mungu uko na ile hazina ambayo inahitajika. Najua Wapentekoste wamekosa mwelekeo, na ndio sababu unaona wakihubiria watu utajiri, magari, mashamba, mijengo na mambo kama hayo. Lakini hazina ya kweli ni kuweza kuwa na Mungu katika nafsi yako. Ndio maana wakati Yesu Kristo alifika nyumbani kwa kina Lazaro, na Lazaro alikuwa na dada zake wawili, Martha na Mariamu. Mariamu, Biblia inasema ya kwamba alikaa katika miguu ya Yesu ili aweze kusikia neno, lakini Martha aliudhika. Yeye yuko jikoni anamtayarishia Yesu Kristo chakula, na anaona dada yake haji kumsaidia, akakuja kumng'oa kutoka miguu ya Yesu akamsaidia kazi ya jikoni. Na Yesu akamwambia, Martha, unasumbuka na mambo mengi sana. Mariamu amechagua fungu ambalo ni jema na hakuna mtu ataondoa jambo hilo kwake. Kwa sababu Mariamu alikuwa anaketi pale akisikiza maneno ya uzima wa milele, naye dada yake anataka kumpeleka kwa mambo ya jikoni, mambo ya maisha haya ya kawaida. Kwa sababu hazina ni mambo ya kiroho. Tusiwe kama Wapentekoste ambao wanahubiria watu utajiri. Hazina ni mambo ya kiroho. Lakini Mungu anajua unahitaji msaada katika maisha haya. Unahitaji chakula, unahitaji malazi, unahitaji nyumba, unahitaji karo ya shule, unahitaji haya mengine yote. Si kwamba Mungu amefunga macho. Mungu anajua unahitaji mambo haya. Na Mungu ni mwaminifu, ambaye alisema katika Mathayo 6 na mstari wa 33 ya kwamba ukitafuta ufalme wa Mungu kwanza, naye nabii anaeleza ya kwamba ufalme wa Mungu ni wakati neno linafanywa uzima na Roho ndani yako. Neno linahuishwa na Roho Mtakatifu, huo ndio ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako. Kasema ya kwamba ukitafuta ufalme kwanza na haki yake, Mungu ambaye anajua unahitaji hayo mengine ambayo yanahusiana na mwili huu atakuongeza hayo. Na kwa sababu ni Mungu amesema, tunasadiki hivyo. Si kwamba Mungu hashughuliki na mambo yetu ya kawaida, anashughulika sana, lakini angetaka kwanza kila mwaminio ajitwalie uzima wa milele, kwa sababu hiyo ndiyo hazina. Na hiyo hazina utukufu wa Shekina ambaye ni Mungu mwenyewe, alikuwa anaingia mahali patakatifu sana, mahali ambapo ili hata kuhani mkuu afike pale alikuwa anapita pazia mbili ili aweze kufika pale. Na hazina inawekwa katika nafsi yako, na hiyo inamaanisha kwamba ni kupita pazia mbili, hazina inawekwa mle ndani. Pazia ya kwanza katika mwanadamu ni mwili huu. Sijui kama unajua mwili huu ndio unakuzuia kuona malaika hapa. Mwili huu ndio unakuzuia saizi kuona eneo la sita ukiwa mahali hapa. Hii ndio pazia ya wakati. Hii ndio curtain of time, eh? Kwa sababu ni hii inakuzuia uweze kuona malaika, uweze kuona eneo la sita, uweze kuona ndugu na dada ambao wametutangulia, uweze kuona ndugu Branham. Ni hii inakuzuia. Ukiondoka mara moja kwa hii, mambo hayo utaanza kuyaona. Kwa hivyo kuna pazia ya kwanza na ni mwili wako. Pazia ya pili ni roho yako ya mwanadamu. Sasa ukishapita hiyo pazia ya pili, Hazina inawekwa katika hiyo sehemu takatifu sana, na hiyo ni kusema ndani ya nafsi yako. Na ndiyo maana ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu si juu ya mwili. Juu ya mwili watu wanaweza kumwagikiwa na Roho, wacheze katika Roho na wafanye mambo mengi, hata waombee wagonjwa, lakini hawajabadilishwa. Hata utu wa kale haujabadilishwa. Yule mtu ni mwenye dhambi kama kawaida, ni mvua tu imemwagika humu nje, lakini kule ndani hajabadilishwa. Kwa hiyo baada ya kupita pazia mbili, ile sehemu ya tatu, hazina inawekwa pale ndani, uzima wa Mungu unawekwa pale ndani. Wakati Yesu alikuwa anaongea juu ya Roho Mtakatifu katika Yohana 14, kwa mfano ukisoma Yohana 14 mstari wa 16 na 17, wakati Yesu alikuwa anatoa ahadi ya Roho Mtakatifu, alisema ya kwamba dunia haimjui Roho Mtakatifu, lakini nyinyi mnamjua, kwa sababu hivi sasa anakaa ndani yenu, anakaa pamoja nanyi, sio ndani yenu. Lakini siku hiyo, na hiyo ni kumaanisha ni kutoka siku ya Pentecost na kuendelea, atakuwa ndani yenu. Akasema ya kwamba dunia haijui jambo hili. Dunia kile wanajua na wanasema ya kwamba ni hazina, ni mali ya dunia hii, ni kuwa mtu mashuhuri, ni kuwa na mali nyingi, ni kuwa na magari mengi, ni kuwa na nyumba na mashamba na utajiri wa dunia hii. Hiyo ndio wanaita hazina. Lakini hii hazina ambayo Yesu Kristo alisema dunia haijui ni uzima wake ukirudi ndani ya wanafunzi wake. Hiyo ndio hazina. Na hiyo ndio ya kutusaidia kuweza kuwa washindi katika haya maisha. Hiyo ndio inakupatia ushindi mahali ambapo kuna changamoto, mahali ambapo kuna mtihani umeibuka, mahali ambapo kuna hali ngumu, ni hiyo inakusaidia. Hiyo ndio inakusaidia. Na hiyo ndio sababu unaona kuna mambo Mungu hawezi kubali muaminiwa atekeleze kabla ya kupata ule uzima wa Mungu ndani yake. Hata Musa wakati alijaribu kuokoa wana wa Israeli kabla ya kukutana na nguzo ya moto, eti kwa sababu tu alikuwa na maarifa, alizaliwa awe mkombozi. Maarifa yale hayangefanya kazi. Na hivyo ilikuwa ni kweli alizaliwa awe mkombozi, lakini maarifa yale hayakutosha. Alikuwa anahitaji ahuishwe na yule ambaye alikuwa amemteulia hiyo kazi. Siku moja akutane naye, aweze kuwekwa jambo katika moyo wake, liweze kuondoa hofu yake na limsaidie kukomboa wana wa Israeli, watu milioni 2, bila kutaka jeshi lolote, akiwa ni mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo kuna kitu Mungu huwa anaweka ndani ya wateule wake ili aweze kuwasaidia kuwa washindi katika maisha haya, kwa sababu dunia hii ni uwanja wa vita. Usidhani dunia hii ni kitanda cha maua, mahali unalala tu na siku nyingine unajipata ulifika mbinguni. Huu ni uwanja wa vita. Vita vinakuja kwa kila njia. Nabii anasema ile vita ambayo ilianza kule mbinguni baina ya Mikaeli akiwa upande mmoja na malaika wake na Ibilisi akiwa upande ule mwingine, Lucifer, na Ibilisi akashindwa vita hivyo na akarushwa kutoka mbinguni akatupwa chini. Anasema vita hivyo vimekuja duniani na vikafanyika vita vya wanadamu na vinaendelea miongoni mwetu, na akasema ndio vita kubwa sana ambayo iliwahi kupiganwa. Unaona, inakuja mpaka kwenye mawazo ya mtu. Unajipata wakati mwingine uko na vita sana. Kuna wakati mwaminio anajaribu kuomba, ukienda kuomba hivi mawazo yanajaa pale, na sio mawazo ya kiroho, kwa sababu ni vita vya mawazo. Unaona, tuko katika vita na Mungu anatafuta washindi. Unajua, sio kusema ati kwa sababu shetani yuko kwa hii dunia na ana nguvu hivyo, na hata hapa mapepo wametoka wengi sana kutoka eneo la tano, sasa ni lazima sisi tuweze kushindwa ati kwa sababu tumesikia hivyo. Mungu amekuleta hapa katika hii dunia na hiki kizazi kiovu zaidi uweze kuwa mshindi. Ndio sababu ukisoma nyakati saba za kanisa, Roho Mtakatifu anaongea na mshindi kila mahali. Unasikia kila kizazi akisema, baada ya kukemea hicho kizazi na kusifu yale ambayo yanaweza kusifiwa katika hicho kizazi, mwishowe anatoa ahadi, anasema yule ambaye atashinda katika hicho kizazi kuna ahadi amewekewa. Unasikia mahali pamoja akisema nitamfanya nguzo katika nyumba ya Mungu. Mahali pengine anasema hatapatikana na mauti ya pili. Mahali pengine unasikia akitoa ahadi kwa kizazi kingine, atakula mti ulio katika bustani ya Mungu, mti wa uzima. Unaona, ni ahadi za wale wenye kushinda. Kwa hivyo katika kila kizazi Mungu anatafuta washindi. Na hiyo ndio sababu tunaongea juu ya washindi siku ya leo, kwa sababu uoga mwingi sana umeingia waaminio. Wanaishi maisha kwa njia ya uoga, hasa kwa sababu COVID imetokea Ni wengi sana sasa uoga umeingia katika mioyo yao, na uoga unafanya shetani aweze kuwa na ushindi juu ya mwanadamu. Uoga. Shetani huwa anafanikiwa sana kuhangaisha binadamu pale mwanadamu anapojawa na uoga. Lakini wakati uoga unaondoka, shetani anajua hawezi kushinda huyo mwaminio. Anajua hivyo. Tunahitaji uoga uweze kuondolewa ndani yetu. Na hata katika Agano la Kale, hii nguvu iliyofichwa ilikuwa ndani ya wateule wa Mungu. Japo wateule wa Mungu wa Agano la Kale hawakuwa wanazaliwa mara ya pili. Hawakuwa wanazaliwa mara ya pili kwa sababu damu haikumwagwa bado. Lazima kwanza Yesu Kristo angemwaga damu ili kutoka hapa na kuendelea mwanadamu aweze kuzaliwa mara nyingine. Lakini walikuwa wanapakwa na Roho yule yule ambaye alikuja kuzaa mitume. Roho huyo huyo alikuwa anapaka manabii na watakatifu wa Agano la Kale. Wanapakwa na huyo Roho. Na huyo Roho akiwa juu yao alikuwa anawapatia ushindi. Nabii anasema unaangalia mtu kama Samson. Najua kinyume na vile mtu wa kawaida anaweza kufikiria Samson alikuwa ni jitu la mtu akiwa na misuli mikubwa sana. Ikiwa Samson alikuwa mtu mkubwa namna hiyo, na tunasikia kwamba anaenda anang'oa mlango wa chuma ambao ulikuwa na kilo 500, hiyo haiwezi kutisha kwa sababu kwanza ni mtu mkubwa na tunaona na misuli mikubwa sana. Kama alikuwa na kimo kama cha ndovu tuseme, angeweza kufanya hivyo. Lakini anasema Samson alikuwa ni mtu mdogo wa mwili na hakuwa na misuli vile ambavyo unaweza kufikiria. Kile ambacho alikuwa nacho ni nguvu ambayo imefichwa, na hiyo nguvu ndio ilikuwa inatokea wakati kunahitajika. Na tunasema hivi, Brother Branham alisema nguvu ya mvuto wa tatu kunena neno haitaonekana kwa utimilifu mpaka lile baraza la makanisa lianze kukaza mambo hivi kwamba unakosa msaada. Yale umekuwa ukifanya hapo awali ili uweze kupata msaada huwezi kuyafanya tena. Akasema wakati huo ndipo hili jambo litafanya kazi kwa njia timilifu. Lakini akasema, lakini ningetaka ujue mvuto wa tatu uko hapa. Sio kusema ati kwa sababu utafanya kazi kwa utimilifu wakati watakaza mambo ya kwamba hauko hapa. Alisema uko hapa, na mahali hali ya dharura ikitokea, mvuto wa tatu huwa unatokea pia kupingana na hiyo hali. Hata kabla wakati ule wa kukaza mambo yote, mvuto wa tatu huwa unatokea mahali kuna dharura ambayo inakabili mtoto wa Mungu ama watoto wa Mungu. Na Samson alikuwa na hii nguvu ambayo ilikuwa ndani yake, na hii nguvu ilikuwa inatokea na inakabiliana na ile hali ambayo imemkuta ghafla, kama wakati alikutana na yule simba na alimpasua vipande viwili, kama vile ambavyo anaweza kumpasua mtoto wa kondoo. Alimpasua kwa njia hiyo, sio kwa sababu alikuwa na misuli, lakini kwa sababu nguvu ambayo imefichwa na ambayo ilikuwa ndani yake ilitokea iweze kukabiliana na ile hali. Na unajua maandiko yanasema mambo haya tunasoma katika Biblia yaliandikwa yawe ni mfano kwetu, ili ujue namna ya kujiendesha wakati unaishi hapa duniani, wakati wako. Na tunaona Mungu ametujalia kitu kikubwa sana. Wao hakuna mahali walikuwa wanasoma. Mara nyingi hakuna mahali walikuwa wanasoma ati mwingine alifanya hivyo, lakini sisi tunaweza kuangalia, tunaona ni wingu la mashahidi, tunaweza kuona vile Mungu aliendesha kila mmoja, na tuko na mfano wa kila kitu ambacho kinahitajika katika maisha yetu. Leo tunaongea juu ya kunyakuliwa. Ikiwa ni mambo ya kunyakuliwa, tunaweza kuangalia Elijah, tunaweza kuangalia Enoch, tunaweza kuangalia Yesu, tujue ni tunatarajia nini, kwa sababu nyakuo ambazo zilipita zilikuwa ni mfano wa kile ambacho tunatarajia katika maisha yetu. Ikiwa ni mambo ya kugeuza mwili, unaweza kumwangalia Ibrahimu, unaweza kuona Naaman akirejeshwa, ngozi yake inakuwa kama mtoto. Ni mifano imewekwa pale kwa sababu yetu ambao tunaishi wakati wa uhalisi wa mambo yale. Wale walikuwa katika kivuli, na hicho kivuli kilikuwa kinaonesha mahali tumesimama. Tukifika wakati wa squeeze, yani kusongwa kule na mamlaka za dunia, tunaweza kuona Danieli, tunaweza kuona wana wa Kiebrania na vile Mungu aliwapatia ushindi, kwa sababu ni mifano kwetu. Chochote ambacho tunakumana nacho katika maisha haya, tayari Mungu alishaweka mfano katika maandiko. Ndio maana maandiko yanasema katika Warumi 15, yale mambo ambayo yalitangulia kuandikwa yaliandikwa ili sisi ambao tunaishi wakati huu wa mwisho tuweze kupata faraja kupitia kwa maandiko. Biblia inasema hivyo.
Ndio sababu unaona mihuri saba ilipokuja haikufunua mambo nje ya Biblia, kwa sababu hakuna kitabu kingine isipokuwa Biblia. Mihuri saba ilifunua Biblia kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Na ndio sababu nasikia ndugu Branham akisema ya kwamba yeyote akidai kuwa na zile ngurumo saba lazima afanye hii Biblia iambatane, afanye Biblia iambatane kutoka kitabu cha Mwanzo njia yote mpaka kitabu cha Ufunuo, Biblia iweze kuambatana. Isipoambatana, ule ufunuo ambao anadai kuwa nao, anasema ni ufunuo ambao uko na dosari. Na kama uko na dosari ni kumaanisha ya kwamba si ufunuo. Nabii anasema hivyo. Kwa hivyo faraja yetu ni kujua ya kwamba kuna hili jambo katika maandiko. Kila kitu ambacho unapitia, hata saa hizi Mungu anajua unapitia nini. Labda unapitia hali ngumu, labda unavunjika moyo kama Elijah akiwa chini ya mwaloni. Mungu anajua unapitia hali kama hiyo. Na kama unapitia hali kama hiyo, tuseme ya depression kwa mfano, mahali ambapo Eliya alikuwa amefika na amekufa moyo kwa sababu Yezebeli anatisha kumuua. Kama uko hapo saa hizi, ukiangalia maandiko, Mungu atakusaidia vile alisaidia Eliya. Eliya akiwa hapo, malaika alimtembelea, akampatia maji, akampatia mkate na akapata nguvu, akaenda siku 40 mpaka kunyakuliwa. Mungu huyu ambaye alimtembelea Eliya atakutembelea namna hiyo. Chochote ambacho unapitia sasa, kuna mahali kiko katika maandiko kikionyeshwa na mtu fulani akiwa katika hatua fulani ya maisha yake. Unaona, ndio sababu kuwa ni marafiki wa karibu sana wa hii Biblia. Tukisoma hii Biblia ili tuweze kujiona, kwa sababu hii Biblia ni kioo chetu. Hii Biblia ni kioo. Chochote ambacho unapitia saa hizi, kuna mahali kimeangaziwa katika hii Biblia. Ikiwa Mungu anaweza kukuongoza hapo na uone huyo mtu alifanya nini wakati alikuwa na hiyo hali, Mungu huyo wa historia ni Mungu wa historia na ni Mungu wa sasa. Ndio maana nabii anasema tumtoe Mungu Kristo katika historia. Anasema ni Mungu wa historia kweli, maana yale ambayo alifanya kule yamenakiliwa na tunayaona, hawezi kukanwa na mtu yoyote, na ni Mungu pia wa sasa. Hasalii tu katika historia, anakuja na kutusaidia vile alisaidia wale ambao walitutangulia. Ndio sababu kuna mahali pengine ndugu Branham anasema katika ujumbe, Mungu akipata mtu ambaye yuko na changamoto katika kizazi hiki kwa mfano, na Mungu aliwahi kupata mwingine ambaye alikuwa na changamoto kama hiyo katika kizazi kingine, hata inaweza kuwa ni miaka mingi sana iliyopita, vile alisaidia yule wa kwanza, akipata mwingine siku ya leo ambaye ana changamoto kama hiyo, atamsaidia namna alivyosaidia yule, la sivyo alikosea wakati alisaidia yule. Lazima adumishe njia yake ya kufanya kazi. Ikiwa ni miaka 500 iliyopita na kuna ndugu wa madada ambaye alikuwa na changamoto, vile Mungu alisaidia huyo, Mungu akipata mwingine kizazi hiki ambaye ana changamoto inayofanana na hiyo, atasaidia huyu vile alisaidia yule wa wakati ule. Ndio sababu tunasema Waibrania 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni jana, leo na hata milele. Na Mungu anaweza kubadilisha umbo la nje, anaweza kubadilisha mask, lakini Mungu hawezi kubadilisha utu wake, asili yake, tabia yake, hawezi kubadilisha. Yeye ni Mungu na hana kivuli cha kubadilika. Huyo alikuwa ni Samson. Daudi alikuwa na ile nguvu ambayo ilikuwa imefichwa wakati alitiwa mafuta na Samueli akiwa ni mtu wa 8, mfano wa kizazi hiki cha kanisa ambacho kinaitwa kizazi cha biharusi. Baada ya Laodikia kukataa neno, tunaingia wakati wa biharusi. Nabii anasema ni kizazi cha umilele. Daudi akaitwa chini ya nabii Samueli, vile ambavyo na sisi tumeitwa chini ya nabii, na akatiwa mafuta kwa sababu ya changamoto. Na inamaanisha wakati wa Sauli ulikuwa umeisha, na ndio sababu Sauli hakuwa na uwezo wa kupingana na changamoto ambayo imesimama mbele yake, kwa sababu amepitwa na wakati. Na hiyo ni sawa na Wapentekoste, wamepitwa na wakati, hawawezi changamoto ya wakati. Na ndio sababu unaona wakiungana na Katoliki saa hizi. Wameshashindwa tayari. Wameshashindwa na shetani, shetani amewashinda na hawana uwezo wa kupingana na changamoto ya wakati na kuishinda. Sauli alikuwa amepitwa na wakati, na ndio sababu changamoto inasimama mbele ya Israeli siku 40, na yeye hana jibu, hana jibu kwa maswali haya ya Goliathu, hana jibu. Lakini sasa Mungu alikuwa analeta mtu wa kizazi saa hiyo, mtu ambaye anaweza kuishinda changamoto ya wakati. Na tunajua stori ya Daudi, sitaki kuingia katika mambo mengi sana maana tunaifahamu. Nabii anasema hivi, wakati Daudi alimwendea yule mtu, si jiwe liliua yule mtu.
Ni ile nguvu ambayo ilikuwa imefichwa. Hiyo ndiyo nguvu ilitokea ikatumia lile jiwe kuua yule mtu. Si jiwe liliua, ni nguvu ambayo ilikuwa imefichwa ndani ya Daudi ndio ilitumia lile jiwe kuua Goliathi pale. Tunahitaji hicho kitu. Na unajua mtu akiwa na hilo jambo haonekani. Na hebu nikwambie, hakuna kitu cha kipekee unahitaji kufanya ndio uambie watu nina kitu ambacho wengine hawana. Hakuna kitu unahitaji kama kuweka kilemba kama cha Wakorino, huhitaji jambo kama hilo. Hakuna kitu cha kipekee unahitaji kufanya huku juu ili watu waone ya kwamba kuna kitu kingine unacho mle ndani. Unahitaji tu kuishi maisha yako ya Mkristo, na dharura ikitokea jambo hilo huwa linajieleza lenyewe. Daudi alikuwa ni kijana tu, ametumwa na baba yake, nenda uangalie ndugu zako vile wanaendelea, sawa na vile Yesu alitumwa na Mungu kutoka mbinguni aje kuokoa ndugu zake na dada zake ambao walikuwa wamesongwa na shetani, kwa sababu kile ni kivuli cha Agano Jipya. Na akawakuta katika uwanja wa vita, kwa sababu hii dunia nao nilishakwambia ni uwanja wa vita. Lakini hakueleweka. Hakueleweka na hata ndugu zake. Is that true? Hata ndugu zake akina Eliab na akina Shama hawakumuelewa. Is that the New Testament? Ambayo inasema alikuja kwa walio wake, ndugu zake Waisraeli pale, na hawakumpokea. Na Daudi ameenda uwanjani kule, na watu wa kwanza kumkemea ilikuwa ni ndugu zake wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Daudi ni mfano wa Yesu Kristo. Nabii anasema ukisoma aya moja katika Biblia lazima umuone Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye kiini cha maandiko. Unaona? Sasa hawa watu wanaangalia huyu kijana kwanza, wanamuuliza, na hizo kondoo chache za baba yetu umeachia nani? Tunajua wewe ni mtukutu sana, umekuja hapa ili uweze kuwa shabiki wa hii vita ikiendelea. Na unaona vile tuko hapa tumesongwa, tuko na shida, yule jitu pale anatutisha, na wewe unakuja hapa kuwa shabiki. Nabii amehubiri ujumbe mwingine unaitwa God being misunderstood, Mungu akieleweka vibaya. Badala ya wajue ya kwamba huyu ndiye amekuja kuwaokoa, wanaona ya kwamba ni kijana mtukutu amekuja kushangilia vita, na yeye ndiye amekuja kuwaokoa. Angalia pia Yesu Kristo akitembea juu ya maji, na wakaanza kusema ni pepo anakuja. Yesu akasema msiogope. Na nabii amehubiri jumbe kadhaa zinaitwa be not afraid, msiogope. Yeye ndiye amekuja kuwasaidia kwa sababu walikuwa wanazama maji, walikuwa karibu kuzama ndani ya maji, na Yesu anakuja kuwasaidia, lakini wanamuelewa, wanamfahamu vibaya. Na Daudi amekuja kusaidia hawa watu, wanamfahamu vibaya. Nadhani tunaona jambo hilo. Sasa wakati alimwendea Goliathu, si kwa sababu ya lile jiwe, lakini ni kwa sababu ya nguvu ambazo zilikuwa zimefichwa, zikatumia lile jiwe kumuua yule mtu. Na tunaweza kuendelea na kuendelea. Tuone mambo ya Danieli ambaye aliwekwa katika tundu la wanyama pale simba, na ambao walikuwa wamenyimwa chakula, ili yule mtu ambaye atatupwa pale asiwe na nafasi ya kunusurika hata kidogo. Na wakati aliingia pale, nguvu ambayo ilikuwa imefichwa ndani yake ikatoka, ikaanza kumiliki zile hali na ikamiliki wanyama, na wanyama wakatulia na hakuliwa. Lakini wale ambao walikuwa wamemfitini akawekwa pale, walipowekwa pale, Biblia inasema ya kwamba hata hawakuwa wanafika kule chini, simba alikuwa na walaki pale kwenye mdomo wa lile shimo, tundu lile, na wanavunjwa mifupa. Ni nini hili msaidia Danieli? Ni nguvu ambayo imefichwa. Na hii ndio wandugu na wadada tunahitaji, kwa sababu hatuwezi vita hivi kwa nguvu za mwili, hatuwezi kwa elimu. Hata kama una shahada ya juu kabisa, huwezi kushindana vita vya kiroho. Hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa chochote isipokuwa nguvu za kiroho, nguvu ambazo zimefichwa, ni hizo peke yake zitaweza kusaidia kuweza kuwa na ushindi. Kwa ninamwangalia Elisha, alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Kuna kitu alipata wakati Elijah aliondoka. Na wakati Branham ameshaondoka hapa, lazima tupate kitu. Roho ambayo ilikuwa ndani yake si roho ya William Branham mtu, roho ya Yesu Kristo ambayo ilikuwa ndani yake lazima iturejee. Na wakati Elisha alirejewa na huyo roho, angalia yale mambo alikuwa anafanya. Anaona jeshi, watu wametumwa kutoka nchi ya Syria, wanakuja kumshika yeye, na anaona ndio wale wametokea kule Dothan. Anasema Mungu apige na upofu. Na si upofu wa kufungwa macho kutokuona, wanaona na bila kutambua. Wanakuja mpaka kwa Elisha, na Elisha anaona ndio hapo wamewasili. Anawauliza, mnatafuta Elisha? Wanasema ndio. Njooni nikawaonesha mahali alipo. Na si kwamba anawadanganya wakati anawaambia hivyo, atawaonesha. Saa hiyo wamefungwa macho, wanapelekwa mahali kuna majeshi ya Israeli.
Alafu alikuwa na uwezo juu yao, anawamiliki vile anataka, kwa sababu wameshafika hapo tena anaambia Mungu sasa wafungue macho. Wanafunguliwa, wanamuona ndiye huyu. Si unaona amewaonyesha? Isipokuwa amechange location. Unaona amewaonyesha ndiyo huyu, wamezingirwa na majeshi. Mtu mmoja akasema situue hawa watu. Akasema huwezi kuua watu ambao tumeshika namna hii. Wacha waone nguvu ya Mungu. Hata wakirudi katika nchi yao waweze kushuhudia. Nadhani tunaona jambo hilo. Ni kwa sababu alikuwa na nguvu nyingine ambayo imefichwa. Hakuwa anahitaji silaha, alikuwa anahitaji hiyo nguvu peke yake. Na hiyo nguvu ndio ilimsaidia Musa wakati alishuka kule Misri. Nabii anasema alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, hakuwa anahitaji majeshi, alikuwa ni jeshi la mtu mmoja na anaenda pale kuteka nchi ya Misri. Najua kama ungemwangalia na upate habari ya kwamba huyu mzee anaenda na fimbo yake. Tunasikia anaenda kule Misri na ndio dola kuu, super power, na anaenda kuiteka. Huyu ni kichaa, huyu lazima awe ni kichaa. Unajua mtu wa kiroho mara nyingi kwa mtu ambaye ni wa kimwili anaonekana ni wa kichaa. Lakini Musa alikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinampa ujasiri, haogopi mtu yoyote na haogopi Farao. Na akaenda na akaangamiza nchi ya Misri na kuokoa wana wa Israeli. Jambo hilo ndilo Peter alikuwa nalo siku ya Pentecost, wakati Petro aliambia yule mtu, dhahabu na fedha sina. Nabii anaongeza maneno kwa sababu Biblia haiandiki kila kitu. Biblia ni compressed. Biblia ni compressed. Haiandiki kila kitu, inaandika kwa muhtasari peke yake, lakini wakati wa kuja kutumia yale yameandikwa, Mungu anayafunua yote. Angalia kwa mfano, Malaki 4:5 na 6 ni mistari miwili. Nitawatumia Eliya nabii kabla haijaja siku ya kutisha ya Bwana. Hiyo ni mistari miwili peke yake. Lakini ile wakati inakuja kutumia, tuko na kana na vitabu kiasi gani kutoka kwa hiyo mistari miwili pale? Tuko na mihuri 7, tuko na nyakati 7 za kanisa, tuko na jumbe nyingi sana kutoka kwa ile mistari miwili, kwa sababu Biblia na hasa unabii unaandikwa kwa njia ambayo ni compressed, ambayo imefinywa namna hii mpaka wakati wa kutimia. Mungu hatoi maneno yote, maana akitoa maneno yote shetani atachukua hayo maneno kuleta uigaji, unaona, na kuwaondoa watu kutoka ahadi halisi ya Mungu. Sasa Petro wakati walipatana na huyu mtu wakiwa na Yohana na wanaenda kwenye hekalu waweze kuomba, na huyu mtu alikuwa anatarajia aweze kupatiwa fedha. Petro akamwambia, akamwangalia akamwambia, tuangalie, dhahabu na fedha hatuna, lakini kile ambacho tuko nacho tutakupa. Na nabii anasema huenda Petro alisema, na hiki ambacho tuko nacho tulipokea siku 10 zilizopita mahali katika chumba, sasa tutakupa hicho ambacho tulipokea kimeleta imani, sasa kwa jina la Yesu Kristo ondoka na uende. Na unajua Petro hakuomba, aliamuru. Aliamuru jambo hilo, hakuomba, ikimaanisha hiyo ni imani ya hali ya juu sana, wakati unaamrisha jambo lifanyike na huombi. Nadhani tunaona jambo hilo. Hebu tusome nukuu ya ujumbe hapa. Ningetaka usikize nukuu ya ujumbe mahali hapa. Anasema katika ujumbe mmoja unaitwa Sauti Isiyo Dhahiri, The Uncertain Sound, ujumbe mmoja wapo, kwa sababu kuna jumbe kadhaa, ni zaidi ya ujumbe mmoja ambao una kichwa hicho. Anasema Samson, when he walked out there, the lion came towards him. The lion was going to get him. A little curly-headed shrimp about like that, 7 little locks hanging from his shoulders. Samsoni anaenda kukutana na simba, na alikuwa mtu mdogo tu akiwa na vishungi 7 vya nywele. And he was a weakling, he was a midget, he was a dwarf like every man is without God. Na hata hakuwa ni mtu mwenye nguvu vile kimwili, alikuwa ni mtu dhaifu. Na nabii anasema hata ni kama mbilikimo, na anasema kila mtu yuko hivyo, ni mdogo hivyo wakati hana Mungu. Usidhani alikuwa na misuli. Yes, but all at once when the lion got ready to get him, the hidden power came out. Lakini wakati simba alijitayarisha kumshika yeye, ile nguvu ambayo ilikuwa imefichwa ikatokea. Na ilikuwa ndani yake, lakini sasa ikatokea iweze kukabiliana na hiyo hali. The Holy Spirit came upon him, Roho Mtakatifu akaja juu yake, and he grabbed the lion and threw it like it was a lamb. Na akashika yule simba akamuua kana kwamba yule alikuwa ni mwanakondoo. Sikia vile nabii anasema, that is where it is, iko hapo. Sikia, the Christian don't fight back. Mkristo si mtu wa kupigana na watu.
Ati watu wamekutendea vibaya, sasa unataka upigane aidha na maneno na wewe ujibu kwa maneno, ama upigane kwa mwili. Hiyo siyo desturi ya Mkristo. The Christian don't fight back. The Christian don't fuss about it. Mkristo hang'ang'ani ama tuseme kushindana na watu juu ya hilo jambo. The Christian sits still. Mkristo anatulia tu pale, kwa sababu unajua kuna mmoja atakupigania. Anasema hivi, and that hidden power, the blessing of the Holy Ghost goes to work for him, brings it out. Mkristo wakati anakutana na shida hata na watu wengine, anatulia, na hiyo nguvu fiche ambayo imefichwa ndio inatokea, inaenda kufanya vita kwa niaba yake. Na anasema hivi, David had it, Daudi alikuwa nayo. When he danced before the ark of the Lord, he had it. Wakati alicheza dansi mbele ya sanduku la agano la Bwana, alikuwa nayo. He knew what he was talking about. So that is the reason he wasn't afraid of Goliath. Na alikuwa anajua anaongea juu ya nini wakati aliambia ndugu zake, mtu akiua yule mtu atapatiwa nini. Alikuwa anajua anaongea juu ya nini, na hiyo ndio sababu hakumuogopa yule jitu. It was not the rock that David had in the sling that killed Goliath. It was not the sling that he had in his hand that killed Goliath. It wasn't the stones that he had in his pocket that did it. It was the hidden power, that blessing of God. Anasema sio lile jiwe ambalo alikuwa nalo na sio kombeo ambayo Daudi alikuwa nayo ilimuua yule jitu, lakini anasema ni nguvu iliyofichwa ya Mungu. Ile nguvu alipata wakati alitiwa mafuta na Samuel. Biblia inasema ya kwamba haikuwa tu mafuta ya mzeituni, lakini kutoka siku hiyo na kuendelea, Roho Mtakatifu akaja juu ya Daudi, akawa na nguvu ambayo imefichwa, na hiyo ndiyo alitumia kumuua yule mtu. Anasema it was not the stones in his pocket, si mawe katika mfuko wake. It was the hidden power, that blessing of God. Anasema ya kwamba ni nguvu ambayo ilifichwa, hiyo baraka ya Mungu. When David let loose what he had, wakati Daudi aliachilia kile ambacho alikuwa nacho, God took it and blessed it with a hidden power. Mungu akakichukua na akakibariki kwa nguvu iliyofichwa. So it was not David, it was not the stone, it was not the slingshot, haikuwa Daudi wala jiwe wala kombeo. It was that blessing that was on David that slew the enemy of David. Ni ile baraka ambayo ilikuwa juu ya maisha yake ambayo iliua yule adui wa Daudi. Nadhani tunaona jambo hilo, ni ile baraka ilikuwa juu yake. Na wakati ndugu Branham Mungu alianza kumuonesha njia mpya ya kupigana vita vya kiroho, wakati wa yule ndume alikuwa nadhani ule ndio mwisho wake. Ndume ametokea, ni muuaji, alishaua mtu mwingine mahali, na sasa amekutana naye ghafla, na sasa akaona sina, na hakuna mtu ninaweza kukimbilia, hakuna mti, hakuna ua aliko karibu, sasa nitakufa. Lakini Mungu akamuonesha jambo lingine. Kuna nguvu ilivunja kutoka kwa moyo wake ikaja juu na ikaanza kumiliki hiyo hali, ikamiliki mpaka yule mnyama. Kafika mahali hakuwa na uoga hata chembe moja. Anasema yule mnyama ningeweza kumgusa vile ambavyo ninaweza kugusa Brother Neville hapa, na nisiogope chochote, kwa sababu kuna nguvu ambayo imefichwa. Ni Mungu akimuonesha njia mpya za kupigana vita vya kiroho. Na hayo ndiyo mambo tunahitaji sisi kama waaminio katika maisha yetu. Sidhani ya kwamba, usidhani haya mambo William Branham alikuwa anaonesha yalikuwa ni yake tu. Sisi tukae tu hivi tunaamini nukulu za ujumbe na hatuna yale mambo William Branham alikuwa nayo. Sio hivyo. Kila kitu ambacho unaona Mungu akitumia katika maisha ya William Branham ni fungu lako. It's your portion, brother. Na ndiyo sababu William Branham aliwekwa pale ili adisplay hayo mambo kwanza, ili Mungu aanike hayo mambo ya Mungu uweze kuona ni nini unatarajia. Ndio sababu huwa tunasema alikuwa ni mganda wa kwanza. Alikuwa ni mganda wa kwanza kukomaa, ikimaanisha kuna wengine ambao walikuwa shambani lakini hawako wamekomaa, lakini wakikomaa wanatazamia kuonesha maisha kama hayo. Yale mambo hayako yake peke yake, mambo hayo ni yako na ni yangu. Tunatazamia haya mambo katika maisha yetu. Kwa hivyo unaona anakutana na hiyo hali, anakutana na mwenda wazimu ambaye alikuwa anavunja wahubiri kwenye, anawapiga ngumi, anavunja taya, anakutana na huyo na anamiliki hiyo hali, anakutana na wale wadudu, anamiliki hiyo hali pia, kwa sababu alikuwa na nguvu ambayo ilikuwa imefichwa. Na siku ya leo bi harusi anaishi duniani wakati changamoto ni kubwa sana. Leo kuna mapepo wengi kuliko vizazi vyote, kwa sababu kama vile nilikuambia wiki jana, ndugu Branham anasema uovu wa kila kizazi umeletwa hapa. Uovu wa wakati wa Kaini, mauaji, Na wakati wa Nuhu, umwagikaji wa damu na elimu na wanasayansi ambao hawawezi kuamini neno. Na wakati wa Nimrod, kuleta dunia yote pamoja, muungano wa dunia yote nje ya Mungu. Ni muungano ambao uko nje ya Mungu, a union outside of God. Si tunaona jambo hilo, muungano wa dunia. Wakati wa Jezebeli yuko hapa, mwanamke ambaye hawezi kuwa chini ya mamlaka kiroho na kikawaida, uko hapa. Wakati wa Sodoma uko hapa, shoga wamejaa kila mahali. Unaona, wakati wa Kora uko hapa, watu ambao wanaswali neno la Mungu. Roho hizo zote zimemwagwa katika hiki kizazi na tunakumbana nazo. Ndio sababu Paulo anasema hatupigani na walio na damu na mwili, tunapigana na falme za giza. Kwa hivyo chukueni silaha zote za Injili. Chukueni silaha zote za Injili. Mapepo wako kila mahali. Ushawishi ni mwingi sana. Na hata huwa ninahurumia sana watoto wetu ambao wako katika vyuo, kwa sababu kuna mapepo wengi sana katika vyuo vya masomo. Mapepo ni wengi sana na wa kila aina. Unaona, ni wengi sana, na tunahitaji hii nguvu ambayo imefichwa iweze kutusaidia kusimama pale. Najua wakati Mungu anakupeleka mahali palipo na giza namna hiyo, anakupeleka pale uweze kuwa nuru ya ulimwengu. Na nabii anasema nuru inaangaza vizuri zaidi mahali giza ni totoro. Hapo ndipo nuru inaonekana vizuri zaidi. Mtu ambaye anaweza kuonesha Mungu miongoni mwa watu ambao hawaamini Mungu, miongoni mwa watu ambao ni shetani anawatumia. Na nuru haiwezi kushindwa na giza. Biblia inasema hivyo. Ni kizazi ambacho kimejaa changamoto. Ni kizazi ambacho kuna farasi wa kijivu, na unajua hiyo si rangi maalum, lakini ni kuleta pamoja nguvu zote za shetani zinawekwa pamoja na zinakuja kinyume na muaminio. Ndio sababu unasikia kuna squeeze. Squeeze ni shetani na nguvu zake zote akimwelekea biharusi, aone kama biharusi anaweza kujiunga na ule muungano, na kama hatajiunga basi anapokonywa haki zake zote ili aweze kufa kwa sababu hana msaada. Hiki ni kizazi cha pressure, yaani watu wanashinikizwa kwa kila njia. Ndio sababu unaona watu wanajiua, watu wamejaa depression, watu wamejaa shida za mawazo, wamejaa stress. Unaona, kwa sababu ya ile pressure iko katika hiki kizazi. Msukumo wa kila aina, shinikizo ya kila aina. Na unajua Mkristo anahitaji kuwa na utulivu hata wakati watu wamejaa shinikizo, anahitaji kuwa na utulivu. Nabii anasema hivi kuhusu Yesu Kristo, anasema Yesu Kristo hakuwa na haraka juu ya jambo lolote. Hata ukimuita fulani yuko karibu kufa, hawezi kuja saa hiyo. Aliambiwa mtoto wa Jairo, msichana wa Jairo ni mgonjwa. Yesu hakuja mara moja, aliendelea akiponya watu barabarani. Hata yule mama ambaye alikuwa na mtoko wa damu miaka 12 akapata nafasi. Ujue saa hiyo Yesu anaelekea kwa Jairo, lakini sasa watu wanaenda wakishika mavazi yake wanapona. Na wakati alikaribia pale, mtu mmoja akasema hakuna haja ya kusumbua mwalimu tena kwa sababu msichana amekufa. Yesu akasema hajafa, amelala tu. Sasa wale wakacheka kwa dhihaka, akawaondoa kwa sababu mahali watu hawaamini miujiza haifanyiki. Mungu anahitaji watu ambao wanaweza kuamini kuweze kuwa na atmosphere ya kufanya miujiza. Na wakati aliingia pale, akamwambia msichana mdogo amka, na akamrejesha. Wakati aliambiwa ya kwamba Lazaro amekufa, hakupata wasiwasi. Alikaa siku zingine kama nne, Lazaro akafa na akazikwa. Basi akaambia wanafunzi wake, twende tukamwamshe Lazaro. Hawakuwa wanaelewa. Akasema kama Lazaro analala anafanya vyema basi ataamka. Lakini akawaambia waziwazi ya kwamba Lazaro amekufa. Na ninashukuru Mungu kwa sababu siku pale ya kifa, ili sasa akifunuliwa Mungu aweze kutukuzwa. Na akaenda pale na hakuwa na wasiwasi na akafufua Lazaro. Nabii anasema Jesus was never in a hurry. Hata wakati watu wamejaa pressure, wamejaa shinikizo, alikuwa ametulia kila wakati. Na hivyo ndivyo tunafaa kuwa. Hakuna haja ya kupata vidonda vya tumbo na unapata stress na unapata depression kwa sababu ya shida hii na hii na hii, kana kwamba hatuna msaidizi, kana kwamba hatuna Mungu. Tuna Mungu ambaye anashughulika kwa ajili ya kila hitaji tulilo nalo. Hiki ni kizazi cha pressure, shinikizo, na hapa ndipo watu watalazimishwa kuchukua ile alama ya yule mnyama. Na hiyo ndiyo sababu chini ya mvuto wa tatu, muhuri wa saba, kuna kitu Mungu anaweka katika waaminio. Something is slipped into your heart. Kuna kitu Mungu anaweka na ni lazima kiwekwe kule ndani. Na ameshasema hivyo nabii. Anasema ndugu zangu, dada zangu, fikirieni siri Kuu sana aliyokuwa nayo Mungu wakati hakuwa anaitwa Mungu, akiwa El El Elohim, sasa imefunuliwa. Na sasa imeshuka, na sio kushuka tu, lakini sasa inawekwa katika mwili wa Yesu Kristo, mioyo ya wateule. Kuna jambo linawekwa pale. Na ndio sababu huwa tunasema ujumbe huu si ujumbe wa kiakili, lazima kuwe na jambo litawekwa hapa ndani ambalo litakupatia ushindi katika hali zote. Unajua hili jambo lina nguvu sana, mpaka nabii anasema linadhibiti kila hali ambayo linakutana nayo. Hili jambo linadhibiti kila hali, kwa sababu tunajua tunakutana na changamoto nyingi. Unaweza kwenda unapata mtu mwenye kiburi kwa ofisi na unahitaji huduma, utafanya nini hapo? Utahongana? Utafanya nini? Unahitaji hili jambo likufanyie kazi, na huwezi kwenda kupeleka ukali kule na kusema ni haki yangu, hata mimi ni taxpayer, mimi nalipa ushuru, lazima unihudumie. Hiyo sio njia ya kushinda. Wakati St. Martin alienda kuhubiri kwa mji mmoja, alikuta mfalme ambaye alikuwa amejaa kiburi, St. Martin mjumbe wa Pergamos, na anaona ni mtumishi wa Mungu na hawezi kusema ule mlango wa mji ufunguliwe. St. Martin akalala kwa tumu pale, akaanza kuomba, mlango ukajifungua wenyewe, akaingia kwenye mji. Yule mfalme akasema hiyo si hoja, hata kama ameingia hakuna shida. Anakaa tu hapo kwenye kiti chake cha enzi kana kwamba hakuna kitu kimefanyika, na anaona mlango umefunguka na si mkono wa mwanadamu. St. Martin akiwa huko tena, sijui kama aliomba tena ama nini kilifanyika, yule mtu hawezi kusimama hata amsalimu mtumishi wa Mungu. Na unajua mtumishi wa Mungu yuko juu ya mfalme. Mtumishi wa Mungu ni mtu yuko juu ya mfalme, na ndio sababu nabii anasema ofisi kubwa sana hapa duniani ni mhudumu wa Injili. Wewe unafikiria kwamba ninaweza kuacha hii kazi yangu niende nikawanie MCA ama kiti cha rais? Hata sitamani hata kidogo kuondoka kwa ofisi yangu hata sekunde moja, kwa sababu anasema ndio ofisi kuu sana katika ulimwengu. Wakati amesimama hapo St. Martin, moto ukatokea from nowhere, mahali pasipojulikana, chini ya kiti cha enzi. Yule mfalme mwenye kiburi hakuwa na lingine, kwa sababu angeteketezwa, ikabidi aamuke. Unaona? Ni hizo nguvu ninaongea habari zake za kutusaidia wakati umekutana na hali ambayo ni ngumu. Unaona, labda nitakuja kueleza hilo jambo zaidi wakati mwingine kwa mapenzi ya Mungu. Hilo jambo Mungu analiweka ndani yetu chini ya mvuto wa tatu la kukusaidia kuwa na ushindi katika haya maisha. Ukiwa shuleni, ukiwa nyumbani, ukikutana na watu wenye kiburi katika maofisi haya, unaona, habari ikiletwa ya kuvunja moyo, unaona, unakuwa na utulivu kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako cha kukusaidia katika hali zote. Unaona, wakati unainukiwa na watu, unaweza kuinukiwa na majirani ama watu wa ukoo, unahitaji hili jambo, sio kuwa na wasiwasi, unahitaji hili jambo liweze kudhibiti hali hiyo. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Hebu tusome mambo ya Yohana ndipo tumalize vile ambavyo alichemshwa na nyungu, na si kwa sababu amekosea mtu, lakini ni kwa sababu ya neno la Mungu. Kachemshwa na nyungu. Yohana yule aliandika kitabu cha Ufunuo, John the Revelator. Nabii anasema hivi katika huo ujumbe tumesoma bado, lakini hapa ni aya ya 151, anasema John the Revelator, he had a certain sound to his voice. He loved the Lord. He laid it on his bosom. He had fellowship with Jesus. He lived to be nearly 100 years old. He done miracles and signs and saw visions. Yohana huyu wa kitabu cha Ufunuo alimpenda Yesu. Ni yeye alikuwa amelala kwenye kifua chake usiku ule. Alikuwa na ushirika na Yesu. Aliishi karibu miaka 100, alifanya miujiza na ishara na aliona maono. And when they said he is a witch, wakasema ni mchawi kwa sababu ya mambo haya alikuwa akifanya. So they took him over and boiled him 24 hours in a big pot of grease. Walimweka kwenye nyungu kubwa sana imejaa mafuta, wakamchemsha masaa 24 akiwa na mwili. You know what? Unajua nini kilitendeka? The hidden power came out. Nguvu ambazo zilikuwa zimefichwa za Roho Mtakatifu, maana ni mtu amejaa Roho Mtakatifu, zikatokea. Ziko ndani, zikatokea. The Holy Ghost is your helper. Na anakusaidia wakati ambapo hali kama hizo zina unakutana nazo, anatokea kudhibiti hizo hali. Usiogope brother na sister. This power is going to work for you. Hii nguvu itakusaidia wakati wa hali ngumu. The hidden power came out. Nguvu ambayo ilikuwa imefichwa ikatokea. That was in his heart and shrouded him all around, na ikamfunika kumzunguka.
Nguvu hizo zikatoka ndani yake na zikamzingira. And when they looked in the pot of grease, that blessing was on John. Na walipoangalia katika ile nyungu ya mafuta, wakaona hiyo baraka ilikuwa juu ya Yohana. And they brought him out of the grease without even a smell of grease on him. Walipomtoa katika hiyo nyungu, vile Danieli alitolewa katika tundu la simba na wana wa Israeli katika tanuru ya moto, hakuwa hata na harufu ya yale mafuta. And they said, he is a witch. Wakasema ya kwamba yeye ni mchawi. He is a fortune teller. Walisema ni mchawi, eh? Na ni nabii wa uongo. Every man or woman that has ever tried to live for God is accused of ungodly things. Yeyote ambaye anaishi maisha ya utauwa atashtakiwa kwa njia ya uongo na watu. He is a witch, walisema ni mchawi. He bewitched the grease, ameroga mpaka yale mafuta, eh? Ndio sababu hayamchemshi. Nabii anasema he had so much power of God in him. Ni nguvu nyingi sana ya Mungu alikuwa nayo ndani yake. No witchery, sio uchawi. But what was it? Ilikuwa ni nini? The hidden power of God that was in him. Ni nguvu fiche ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake. He looked like a man, he ate like a man, he slept like a man, he cried like a man, he was a man, but God was in his man. The blessing was in the man. Alikuwa anaonekana ni kama mwanadamu, akala kama mwanadamu, akalala kama mwanadamu, akalia kama mwanadamu, alikuwa mwanadamu, lakini Mungu alikuwa ndani yake. Baraka ya Mungu ilikuwa ndani ya huyu mtu, na ndiyo sababu hawangeweza kumchemsha. Brothers and sisters, ninaamini nimesema ya kutosha kukuonesha kile unahitaji ili kuweza kuwa mshindi. Unahitaji nguvu ambayo imefichwa, haijulikani na dunia, lakini sisi tunaijua. Na hiyo inaweza kumiliki hali zote, hata kumiliki majeshi ya nchi. Inaweza kumiliki jambo hilo. Tunaamini hayo. Inaweza kumiliki hali zote. Na usiwe ni mtu wa wasiwasi, ama maneno yakija unajaa wasiwasi. Hebu na Mungu akupatia hii nguvu iliyofichwa iweze kutuliza moyo wako, ili kwamba hata wakati changamoto inatokea unakuwa na uhakika ya kwamba nguvu hiyo itatokea na itafanya kazi kwa ajili yako. It is going to work for you. Ndio wandugu, hatuwezi kukaa hapa kama watu ambao wamejaa wasiwasi, kwa sababu najua vile nilisema tukianza, shetani huwa anafanikiwa sana kunyanyasa mwanadamu mahali ambapo una uoga. Wakati huna uoga, shetani anajua hakuwezi wewe, lakini ukijaa uoga, shetani anajua atakunyanyasa. Saa hizi dunia imejaa uoga kwa sababu ya COVID na yale mambo yanafuata, na unaambiwa usipochanjwa sasa utakufa. Huyo sio Mungu anaongea, huyo ni shetani anaongea. Na kazi ya shetani ni kuweka watu hofu. Unaona, tunahitaji hii nguvu ambayo imefichwa, ambayo inamiliki hali zote. Hebu nikuulize, kwani ni jambo rahisi mtu kuchemshwa masaa 24 na hiyo nyungu inachemka 24 hours, na wanaongeza kuni baada ya kuongeza? Hakuna siku moto, hakuna saa moto unazimika, ni kuongeza kuni na kuongeza, na mtu anachemshwa pale na hakuna kitu kinafanyika kwa sababu hiyo nguvu. Unaona kama hiyo nguvu ni kitu cha kuchezewa? Hiyo ndio shetani anafaa aogope, sio sisi tuogope shetani. Ni shetani aogope nguvu iliyo ndani ya mwaminio. That's true, brother. Mungu atusaidie sana tuweze kuwa ni watu ambao ni wajasiri. Lakini ili tuweze kuwa na ujasiri, lazima hizi nguvu zifichwe ndani yako nyuma ya pazia ya pili. Tulisema hapo tukianza, Mungu alikuwa anaweka utukufu wa Shekina nyuma ya pazia ya pili. Pazia ya kwanza napita na ya pili anaweka utukufu wa Shekina ambao ni hazina katika sehemu takatifu sana baada ya pazia ya pili. Na pazia ya kwanza ni mwili wako, pazia ya pili ni roho ya mwanadamu. Baada ya hiyo pazia ya pili, hiyo nguvu ficha inawekwa ndani ya nafsi ambayo inakusaidia kutawala na kumiliki hali zote. Na Mungu atusaidie na akirimie kila mmoja wetu hilo, ili wakati unakutana na changamoto kama mtu binafsi, unaweza kushinda changamoto hizo na kuziweka chini ya miguu yako. Vile maandiko yanasema, hivi karibuni Mungu atakuja kuweka shetani chini ya miguu yenu. Is that true, brother? That's the word of God. Hebu tuombeni. Asante sana Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenzi jina lako na kusema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Bwana, na ungetaka kushiriki hayo mamlaka pamoja, kuwashirikisha wana na binti zako hayo mamlaka. Basi nguvu hizi ambazo zimefichwa katika mvuto wa tatu Bwana, ninaomba zimiminike kwa utimilifu wake na kuingia katika moyo wa kila ndugu na kila dada, Tunaishi wakati changamoto ni nyingi, na huku tuleta hapa tuweze kushindwa, lakini tuweze kuwa washindi wa kizazi kiovu. Na Mungu wetu, ninaomba nguvu hizi zimiminike na kujaa na kufurika ndani ya mioyo yetu, kutusaidia Bwana kushinda kila hali na kila mazingira ambayo yanainuka kinyume nasi. Mungu wetu, tunajua inawezekana, kwa sababu wateule uliwateulia jambo hili. Tusaidie tu Bwana kufunguka mbele yako na kujisalimisha kwako na kujilaza mbele yako, ili uweze kutekeleza jambo hili. Bwana, tuweze kuwa washindi, tusishindwe na shetani na majeshi yake kwa njia yoyote, wakati wote Bwana. Asante Baba, angalia mahitaji yaliyo katika maisha yetu, uweze Bwana kukirimia kila mmoja mahitaji yake. Shinikizo inawekwa Bwana ili hata watumishi wa serikali, wafanyakazi wa serikali waweze kuchanjwa. Ninaomba uwapiganie Bwana kwa jina la Yesu Kristo, hasa kwa sababu kuna watoto wako Bwana katika huo mfumo. Ninaomba uwapiganie vita hivyo Bwana na uwapatie ushindi dhidi ya hii shinikizo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunasalimisha yote mikononi mwako, tunaomba tukiamini utatenda. Ninaomba ya kwamba uponye wale ambao ni wagonjwa. Wewe ni Jehova Rafa, ni Mungu utuponyaye. Uponyaji wetu unatokana nawe Bwana. Na ninaomba pia mahitaji mengine ambayo yanahusu maisha haya ya hapa duniani, basi uweze kumsaidia kila ndugu na kila dada. Wewe ni mchungaji mwema na umesema katika Zaburi ya kwamba hatutapungukiwa na kitu. Basi na utukirimie yote ambayo tunahitaji. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Hallelujah.